Tupo katikati kabisa ya mji wa Morogoro, mtaa wa Masika, na hii hapa ni Harakati za Bongo, sehemu ambayo unapata stori za burudani, lakini pia matukio mbalimbali kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania.
Harakati za Bongo.
Na tumekuja Morogoro, nia yetu ni kukuhabarisha, lakini pia kukupa mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana hapa. Unajua pia tunatoa green light kwa vijana, lakini pia tunatoa stori za kuelimisha, kwa maana kukupa wewe mwanga wa kuendeleza kufanya unakifanya na kuamini katika kile ambacho unakifanya. Tuko Masika kwa jamaa mmoja anaitwa Jacobo Masofa, ambaye yeye ni anatengeneza masofa na vifaa mbalimbali kama vile vitanda, viti na meza. Na amefanikiwa kupitia hilo. Alianzia chini kabisa. Tutapiga naye story kujua mambo mengi kuhusiana na kazi ambazo yeye anazifanya hapa.
Harakati za Bongo.
Alright, hapa kwa Jacobo Masofa tutapiga naye story mbili tatu kujua kile ambacho yeye anakifanya, lakini kule ambako alitokea, kukupa wewe kijana ambaye una hustle na kustruggle kwenye maisha green light ya kuendelea kufanya unachokifanya. Bro, aje? Kama kawa.
Bomba.
Shwari.
Fresh.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Jacob Masofa.
Jacobo Masofa.
Yeah.
Eh bana, si wageni wako. Karibuni. Asante mwanangu.
Ndio.
Inakuwaje?
Fresh ndugu yangu.
We ni kijana ambaye unafanya biashara na kwa kiasi kikubwa tunaona umefanikiwa kwa kile ambacho tunakiona hapa.
Ndio.
Kiufupi tunataka utuelezee historia yako kule ambako ulianzia mpaka sasa hivi ambapo umefikia hapa.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilianzia katika masuala ya ufundi. Nilikuwa natengeneza sofa. Baadaye nikaona mimi pia nijaribu kufungua ofisi yangu, niweze kuwa na vijana wenzangu, tuweze kuajiliana, tengeneze viwanda vidogo vidogo kama mtaka bwana mkubwa, tupane riziki kusaidiana. Kwa ni kama kufungua ofisi yangu kama hapa. Changamoto tunazipata za kawaida ndio hivyo, kama imekuja kutokea na naona kama ofisi namna hii na mimi ndio muhusika, naitwa Jacob Masofa.
Kwa historia yako nilivyoipata kwa mwenyeji wa Morogoro ni kwamba wewe ulianzia kwenye ufundi wa baiskeli kwanza. And then ukatoka ukamove ukaendesha bodaboda, ukaja mpaka mimi nataka tuanzie hapo, yani kwenye udereva wa pikipiki, kwenye ufundi wa baiskeli mpaka kwenye udereva wa bodaboda.
Sawa sawa. Mwanzo kabisa mwaka 2004 mpaka 2007 nilikuwa na masuala ya baiskeli. Yaani ukizungumzia ukodishaji wa baiskeli na baiskeli nyingi mjini, basi na mimi pia nilikuwa mmoja hapo. Kwa sababu nilikuwa na goli moja baiskeli na baiskeli 80 mpaka 90, ila baadaye baiskeli ikawa sokoni na ikawa gumu. Kwa hiyo tunakwenda kulingana na mazingira na wakati, kama vijana tuweze kupata riziki. Baadaye biashara baiskeli ikawa ngumu, basi nikajaribu kuachana nayo kwenye kukodisha, nilikuwa nakodisha baiskeli na kuuza. Baadaye nikaona watu wengi wanahamia kwenye upande, baada ya kuingia teknolojia ya pikipiki hizi, nikaingia hapo na pikipiki. Nikawa na bodaboda hizi za kukodisha, umeona, unampa bodaboda afu analeta kipande kwa wiki. Ilikuwa mwanzo anaendesha pikipiki bodaboda kwa wiki analeta kipande 40,000. Umeona, baadaye nikaendelea nazo pikipiki, nikaona changamoto kwa masuala ya wizi, kwa naiba sana pikipiki. Unaona wananunua pikipiki naibiwa, nanunua nikaona pikipiki kama 11 zikawa zinaibiwa. Nikawa baadaye kuachana pikipiki na masuala ya sofa. Umeona, kama sofa zikaanza masuala ya ufundi ili nipate uzoefu zaidi. Nikaanza kutengeneza sofa, najifunza natengeneza nini fresh, baadaye nikaamua nifungue ofisi yangu mwenyewe. Na nilianza ikiwa ndogo tu, ila ikubwa tu katika kazi yetu nataka sana masuala ya uaminifu. Basi uzuri kwa sababu tayari nilikuwa na jina, nilikuwa nishazoeleka na wateja, ndio nikaendelea mpaka kufikia katika mazingira kama haya.
Tukianzia hapo kwenye baiskeli. Baiskeli ulikuwa unakodisha na kuzimiliki. Mtaji ulikuwa ni wa kwako au kuna mtu ambaye ulikuwa unamfanyia kazi?
Baiskeli zilikuwa ni za kwangu mwenyewe. Baiskeli zilikuwa ni za kwangu na nilikuwa nimiliki mwenyewe mradi wangu, sio za mtu.
Na zilikuwa kama za kiasi gani mtaji wake?
Mtaji wa baiskeli ulikuwa kama ni wa 1,500,000 mwanzoni pale mwananilia. Kwa sababu kuna baiskeli moja, ulikuwa na baiskeli 100,000 unanunua. Umeona, kwa milioni moja kutoka baiskeli 15. Umeona, ila baadaye unaendelea unakodisha, kuna nunua zingine kunauza, kwa mfumo kwa unazidi kuendelea vizuri.
Na kwa upande wa baiskeli kwa siku ulikuwa unaingiza kama kiasi gani?
Kwa upande wa baiskeli kwa siku unaingiza kipindi kwa shilingi 45,000 kwa siku, 45, 50,000 ndio kunacheza litivu. Baadaye mambo kwa magumu, kama unapata 20,000, 15,000, kuna kule ni exchange na kwa kutoka kwenye rate 40,000 mpaka 15,000, 20,000 kana iko chini sana, ikabidi nihame jaribu shughuli zinginewe.
Na kwenye bodaboda ilikuwaje?
Kwenye bodaboda ilikuwa ni safi kwa sababu tulikuwa tunapata riziki vizuri. Umeona sawa, changamoto kwenye boda na wizi wa pikipiki ulikuwa mwingi sana. Umeona ni mpaka dakika nilipoteza pikipiki kama tatu. Umeona kana nunua pikipiki unampa bodaboda kipande anafanya kazi, usiku anaweza kakabwa, kuna mtu akapigwa mapanga, unamkuta hospitali kubwa na pikipiki imeibiwa. Kwa hiyo changamoto nimepoteza kama tatu, pikipiki tatu ngani nimepoteza. Nikaona kwenda kwa sababu nilikuwa nazo nyingi. Nikaamua kuziuza, nikajenga nyumba yangu ile ya 5. Umeona, baadaye nikaamua Kurudi kwenye masuala ya sofa. Kwenye sofa nikaanza na masuala ya ufundi, baadaye nikawa mshahara nilika nikaanza kufungua.
Sasa hapo kwenye pikipiki pia zilikuwa za kwako, ulikuwa unazimiliki mwenyewe?
Zilikuwa za kwangu na nilikuwa nimeweka jina Jacobo Masofa.
Na ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Kwenye pikipiki pale nianza pikipiki kama mbili. Nianza pikipiki mbili.
Mpaka zikafikia kiasi gani?
Mpaka zikafika kama pikipiki 10. Kwa kila nitaka kuchukua 11 unanibia. Kila kuchukua 11 unanibia. Baadaye nikaona kwamba da, hii hao inakuwa sio. Inabidi jaribu shughuli nyingineyo.
Na kwenye masofa ulikuwa na mtaji, ulianza na mtaji au
Kwenye masofa nilikuwa na mtaji kidogo, lakini kwanza nilikuwa nimeanza kwa mtu nilikuwa nafanya naye shughuli, alafu baadaye kwa sasa hivi hayupo, baadaye nikamnanilika akawa
ulikuwa umeajiriwa au?
nilikuwa kama nimeajiriwa vile. Alafu baadaye nikaamua kuacha kule, nikafungua ofisi yangu mwenyewe.
Ofisi ya masofa ulianza na kiasi gani?
Ofisi ya masofa bwana nilianza kama na 1,500,000. Ilikuwa kama 2,500,000. Mtaji wake kwanza kochi chache, baadaye ndio mtaji ukawa unaongezeka.
Sasa hivi tunavyoona hapa sasa hivi mazingira yalivyo, kiasi cha chini sasa hivi kama ni kiasi gani mtaji umefikia?
Umefia niko kama chini kujisoma makabati, sofa na vitu vingine vyote, naweza kaa kwenye milioni 30, milioni 25.
Na una watu wangapi ambao umewaajiri unafanya nao kazi?
Na watu wengi katika sekta upande wa mauzo nao vijana watano na uniformu, na katika upande wa ufundi kuna vijana kama 13 upande wa ufundi nyuma utengenezaji wa sofa. Kuna wengine wadili na masuala masofa kufunga, wengine makabati, wengine meza, kwa kujumlisha wote wanafika kama kwenye 19 hivi. Tupo na
Na unawalipa kila mwisho wa mwezi?
hawa malipo yao yanakuwa mwinginewe kwenye upande wa mbele, upande wa mwisho wa mwezi, alafu mafundi wa nyuma ni kwa kila siku wanapokuwa wanafanya kazi zao. Kwa sababu tunapatana kitanda kufunga kila kitu nanunua mimi, labda ufungaji wake ni shilingi 70,000. Kwa anafunga akimaliza jioni nampa shilingi 70,000 yake fresh, lakini tupo na ofisini na kila siku wanahudhuria wanakuwepo.
Ah, safi sana. Kwa kuna vijana wengi kumbe wamepata ajira kupitia wewe.
Unashukuru ni hivyo kweli.
Safi. Changamoto ni nini sasa kwenye biashara?
Changamoto ni nyingi, changamoto kwa upande wa wateja zipo ni nyingi. Kwamba sometimes unaweza ukatengeneza kochi, mteja akakupa oda, akakuelekeza vizuri cha amekihitaji, ila akija kuta kuna sofa nyinginewe ambayo labda alichagua mwenzie mwinginewe. Anaweza kwamba bwana, mimi nikwambia unitengenezee kama hivi, iwe kama, lakini haikuwa anabadilika baada ya kuona kile kingine kizuri kime nanilika. Kwa anatoka hapo amezungumza anakata kwenye upande mwinginewe. Changamoto nyingine tena upande wa wateja, anaweza kwambia bwana nitengenezee sofa yangu bwana haraka. Umeona bwana nitengenezee bwana baada ya siku ngapi na kwa iko tayari. Basi unaambia nipe advance ndogo, unatengeneza, ukimaliza unakuta atokee. Ukimpigia simu anakuambia nitakuja, nitakuja. Mwisho wa siku sofa inakaa kwa muda mrefu. Umeona akija anaona kama imebadilika vile, kwa sababu ilikuwa imekaa muda mrefu, inabidi tumrekebishie sofa nyingine. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana.
Pole sana. Tofauti na changamoto za wateja, changamoto za biashara nyingine ambazo unazipata?
Changamoto za biashara nyinginewe, sometimes kweli gap inaweza kuwa liko gumu, lakini tunakuwa tunapambana nalo. Sometimes gap inakuwa liko vizuri, ndio vitu kama hivyo kwenye upande wa biashara.
Na sasa hivi umebakia kama nani? Umekuwa ni msimamizi au unashiriki pia kutengeneza masofa?
Sometimes nipo kama msimamizi na muda mwinginewe naweza kaingia natengeneza na mwenyewe pia, ila muda mwingi zaidi nawaachia wenyewe kutengeneza, na kwa nakagua tu kazi zangu zaidi katika level ambayo nahitaji au level naitaka wateja, kwa sababu wateja wanataka vitu ambavyo vizuri vya kisasa.
Na design hizi mnazipata wapi?
Design hizi tunaangalia kwenye vitabu, zingine tunajiongeza, tunaangalia kwenye catalog kama za China za wapi, na zingine tunajiongeza tunabuni wenyewe. Kwa hiyo tunaongeza, unaweza kuangalia ladha ambayo ipo hivi, unaongeza na kitu fulani ili kiweze kupendeza zaidi.
Na wateja wako ni watu wa aina gani?
Wateja zangu wamegawanyika katika sehemu nyingi, wafanyakazi wa serikalini, wafanyabiashara na raia wa kawaida wengi tu. Wanawake, kina mama, watu wazima, wazee, wote ni wateja zetu.
Wewe unapatikana Morogoro na sisi tuko karibia ulimwengu mzima kwa sababu tuko online. Mtu anapotaka kazi yako inakuwaje?
Mteja anapotaka kazi yangu kwamba kuna njia za simu, anaweza kwenye mitandao, labda kama Instagram natumia Jacobo Masofa, Facebook natumia hivyo hivyo, umeona.
Na kwa mteja wa mkoa mwingine, wewe unapatikana Morogoro. Kwa mteja wa mkoa mwingine, kwa mfano Arusha, Tabora, Mwanza, unaweza kutuma mzigo?
Huwa tunatuma na tushafanya nao biashara wengi tu. Tumeshafanya nao biashara Dar es Salaam, Shinyanga. Kwa tunachokifanya kwamba mwingine hata alikuwa huko au yupo kule, anatuma hela, tunampakizia kwenye mabasi, tunataka kama Abudi, tunapakia tunao jamaa nao sana. Umeona kwenye baadhi ya malori Kwa tunapakizia, unafika mzigo wake salama vizuri tu bila shida.
Na malipo yanakuwa.
Malipo anaweza akatoa advance kidogo au akamaliza, alafu tunamtumia, akifika kule mwenye anawezeka na tunaendelea kufanya biashara vizuri.
Kwa biashara yako hii ambayo unaifanya mpaka hapa sasa hivi ulipofikia, angekuwa ni mshikaji au mwana, kitu gani ambacho ungeweza kumwambia?
Kama kijana mwenzangu naweza nikamshauri kwamba kikubwa ni uvumilivu katika maisha, tusikate tamaa, alafu pili uaminifu. Maana kazi zetu sisi bwana, ndugu yangu, kiukweli kabisa zinataka sana uaminifu. Unapokea kazi ya mtu labda milioni 4 na laki 5. Akwambia nitengenezee sofa, nitengenezee kitanda na meza dining table. Sasa unakuta vijana wengi watapewa advance labda milioni 1 na laki 5 au milioni 2. End of the day kishapewa ile milioni 2 basi endelea wata na nini, ila kazi ya mteja anakuwa anasahau au anaamua kumtengenezea chini ya kiwango sababu akishatumia zaidi, material anaweka madogo zaidi, mwisho wa siku mteja anamkimbia. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wateja wangu wengi asilimia kubwa nafanya nao kazi, unakuta yeye mteja analetea hata mtu mwinginewe, mtu mwinginewe mpaka nimeweza kufikia katika level nilipofikia namna hii.
Vitu gani ambavyo umeweza kuvifanikisha kupitia biashara ambayo unaifanya?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ni vingi nimeweza kufanikisha, umeona kwamba nimeweza kupata kibanda changu na kibanda kingine tena, usafiri, na watoto zangu wanasoma shule nzuri, ndio vitu kama hivyo.
Watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Umeoa au watoto wa nje?
Hamna, nimeoa kabisa kwa ndoa mke wangu.
Okay. Safi bwana. Lolote ambalo unaweza kumwambia sasa kijana ambaye anakutazama sasa hivi?
La kuambia ndugu zangu ni kwamba tujaribu kupambana. Maisha ndo haya haya, tujaribu kupambana, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tafute riziki za halali. Ndio jambo zuri.
Basi tunashukuru sana kwa sehemu yako. Tukutakia mafanikio mema. Sehemu ambapo zinatengenezwa sofa hizi kwa maana ya kiwanda, na tutapiga story na moja ya fundi ambaye anafanya shughuli hapa. Mambo vipi bro?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa.
Sana.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Walter.
Walter. Ila sio Chilambo.
Yeah. AKA.
Au si? Nyinyi mnatumia material gani kutengeneza hizi sofa?
Material kama unavyoona kuna hizi shiti zetu, kuna vitambaa. Safi.
Maboksi.
Maboksi hivyo yani.
Mbona nasikia masofa ya maboksi kama sio mazuri sana?
Hapana. Yako vizuri. Masofa maboksi yako vizuri. Kuna sisi tunatumia maboksi, kuna wengine wanatumia mifuko. Umeona, kwa hiyo ni hivyo yani. Safi.
Sofa gani ambazo sasa hivi zinapendwa sana na watu?
Sofa nyingi zinapendwa sana, kuna hizi za vibao. Za vibao, kuna za Mchina hizi. Yeah, wanazipenda. Zinapendwa na miundo miundo, maana kila mtu anakuja na picha yake mwenyewe anayotaka. Sisi tunafyatua.
Safi bana. Bana, hivi sofa moja mnaweza mkatumia, unatumia muda gani kumaliza sofa moja?
Sofa moja tunatumia dakika 15.
Inakuwa limeisha kila kitu.
Inakuwa kila kitu.
Kwa seti nzima unaweza kutengeneza kwa siku ngapi?
Seti zima siku moja. Kwa kama tukianza saa 1 mpaka kwenye saa 10 hivi, saa 12 mzigo unatoka mbele.
Na kwa siku unaweza kutengeneza seti ngapi?
Kwa siku nikikomaa zinatoka 3, 2.
Ambazo za watu wangapi wangapi?
Hizo zinakuwa za watu 7. 7 zinatoka.
Na kitanda?
Vitanda vinatoka vitatu, vinne, safi. Kwa siku. Kama hivyo kazi inaendelea, mafundi wenzangu hao, safi.